Hii ni ripoti inayoletwa na ripota wako wa Ayo TV kutokea maeneo ya Tabata Kimanga, katika familia ya Byemerwa ambayo imekumbwa na majonzi makubwa baada ya ndugu watatu wa familia moja kufariki katika ajali ya gari maeneo ya Kibamba tarehe 26. Katika ajali hiyo ambapo alikuwepo mama ambaye ni Makulata Byemerwa ambaye alikuwa na umri wa miaka 49 pamoja na watoto wake wawili, Jolista Byemerwa ambaye alikuwa na umri wa miaka 17 na huyu ndiye alikuwa ametoka kufanyiwa sherehe ya kuhitimu kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Grili Kibaha, na alikuwepo pia kwenye ajali hiyo Janet, huyu alikuwa na umri wa miaka 20 na alikuwa ni mwanafunzi anasoma mwaka wa tatu chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambao ndio walipoteza maisha. Lakini katika ajali hiyo pia alikuwepo ambaye alikuwa anaendesha gari hiyo ambaye ni Albert, ambaye pia alikuwepo kwenye gari hiyo na amenusurika, na kwa sasa tunaambiwa yuko ICU na anaendelea vizuri. Huyu naye pia ni mtoto katika familia hii. Chanzo cha ajali hii niwaambiwa tu ni gari iliweza kupoteza mwelekeo, na nikwambie tu katika familia hii basi hata mwaka hujaisha tangia kifo cha baba wa familia Josephat Byemerwa kiweze kutokea. Muda huu nikiwa hapa, hii ni gari ambayo imehusika katika ajali kama ambavyo unaiona, ni gari aina ya Prado ndio ambayo imehusika katika ajali maeneo hayo ya Kibamba. Hapa muda huu unazungumza na kaka mkubwa wa familia hii, anaitwa Prince Byemerwa. Anatuelezea kile ambacho kimeweza kutokea, lakini pia anatuelezea maneno ya mwisho ambayo yeye aliongea na mama yake akiwa anamuaga kwamba wanaenda kwenye mahafali. Pia amegusia kuhusiana kwamba ni mwaka tu hujaisha walikuwa wameshampoteza baba yao. Habari za wakati huu kaka?
Salama.
Ningependa kufahamu jina lako lote, unaitwa nani?
Mimi naitwa Prince Byemerwa, ni kaka mkuu katika familia hii ya Josephat Byemerwa na Immaculata Byemerwa ambayo ndio familia ambayo tumepata na hii msiba.
Wewe ndo mkuu wa kwanza tuseme katika familia hii.
Kaka mkuu, kaka wa kwanza na dada yangu mkubwa, lakini mimi ndo kaka mkuu.
Wow, okay, yani kuna dada alafu kwa wewe alafu kuna wengine. Unaweza ukanitajia hao wengine?
Tupo na Jacqueline Josephat ambaye ndo dada mkuu, lakini pia tunaye mwingine Prudence Byemerwa ambaye pia ni mdogo wetu wa kiume. Mwingine ni Irene Byemerwa ambaye pia ni wa kike. Ya, pamoja na hao wengine ambao tumeweza kuwapoteza.
Okay, kwa jumla mko watano.
Ya jumla tuko sita.
Mko sita. Kwa waliopotea ni wawili ambao wamefariki ni wawili kutokana na ajali.
Ndio.
Unaweza ukatuhadisia au ukatuelezea kwa ilikuwaje kuanzia ile siku anatoka hapa kwa ajili ya kwenda kumfuata mtoto shuleni? Unaweza ukatuhadisia ilikuwaje?
Kitu ambacho yani ni kwamba nilipata nafasi ya kuongea na mama. Mama akasema kwamba leo tutakuwa na tafrija, lakini kwamba tuko pamoja katika kila jambo, ingawa hata sisi tuko ambao tuko mkoani, tuko mbali, tuko pamoja na kwa lolote lile tutazidi kupeana taarifa. Na hayo ndio maneno ya mwisho ambayo mama tulipata nafasi ya kuongea nayo kabla hajaenda kwenye tafrija.
Okay. Na ilikuwa ni tafrija ya nini?
Ilikuwa ni graduation ya mdogo wetu wa mwisho Jolista Byemerwa, amepata nafasi ya kumaliza kidato cha 4 katika shule ya Girls Secondary School ambayo iko maeneo ya Kibaha.
Maeneo ya Kibaha. Na hayo maongezi nyinyi mlikuwa mnaongea kwa simu kwa sababu mlikuwa mko mkoani?
Ndio, kwa sababu mimi nafanya kazi Dodoma, so nipata kuongea tu kwa njia ya simu na kuwatakia kila laheri katika tafrija na kuendelea kwamba tutaendelea kushirikiana nao kwa lolote lile ambayo itakuwepo.
Na wewe ulipataje taarifa za msiba, taarifa za ajali ilipotokea?
Simu ilipigwa kwa wasalimia wema kupitia katika namba kadhaa ambazo ziko kwenye simu, na sisi tukapata taarifa kwamba kumetokea ajali ya mtu mwenye hiyo simu, na kutafuta utaratibu wa ndugu wa karibu ambao wako majirani kuweza kukimbia kwenda hospitali ya Mloganzila ambapo ndo tulisemekana waliopata ajali walipelekwa.
Na ajali ilikuwa ni ajali aina gani kama unaweza kutuelezea?
Ajali ilikuwa ni ajali ya gari ambayo ilipotea njia na kuingia katika njia tofauti na kuweza kupata nafasi ya kuibiringita kwa mara kadhaa na kuingia kwenye korongo kwa maeneo ya Kibamba.
Ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Ilikuwa majira ya jioni kuanzia saa 1 usiku. Naam.
Okay.
Na unaweza ukanielezea labda uhusiano wa watu ambao walikuwa kwenye gari wote kwa pamoja?
Kwenye gari tulikuwepo na mama, tulikuwepo na dereva ambaye pia ni mtoto wa familia, lakini ambaye ni Albert Mrema, lakini pia tulikuwepo na Jorista Biemelwa pamoja na Janet Biemelwa. Na
Labda dereva ambaye ni Albert, kwa kifamilia yeye ni nani kwenu?
kwa familia ni mtoto wa familia, mtoto wa familia ambaye ni kaka anayefuatia baada ya kutoka mimi.
Baada ya kutoka wewe.
Ndio.
Okay. Mbona naona jina ni naona Mrema.
Okay. Jina ni Mrema kwa sababu kabla mzee hajananili alipata alikuwa mama alikuwa tayari, lakini baba aliweza kumchukua na kuishi naye kama mwanae, na ndio maana nasema ni part ya familia ya mtoto.
Kwa hiyo ni mtoto wa mama ambaye walivyokutana na baba, basi baba hawakuona sababu wakaendelea. Nishakuelewa. Na yeye ambaye tunaambiwa kwamba yeye yuko hospitalini anapatiwa matibabu, hali yake kwa sasa ikoje?
Kwa maelezo ya madaktari ambao wako naye wanasema hali iliyokuwa mwanzo sio kama sasa hivi, so matumaini yapo, na sisi kama familia tunaendelea kumwombea ili apone, aweze kupona mapema na kurudi, ili tuweze kuendelea kushirikiana naye katika jambo.
Okay. Na miili labda ya marehemu bado iko Mloganzila au ishakuja huku, na taratibu labda za mazishi zikoje?
Miili bado iko Mloganzila, tunategemea kesho kwenda kufanya utaratibu wote wa kuweza kuichukua na ndo siku hiyo ambayo tunatamani ambayo tutafanya mazishi. Ndio.
Okay. Na mazishi yatafanyikia wapi?
Mazishi yatafanyikia katika shamba la familia ambalo liko maeneo ya Kibaha kwa Mwendapole. Katika shamba la kwetu hapo ndo mazishi yatapofanyikia.
Na tumeongea sana, umetutajia kwamba mama yupo, kama hivyo dada mkubwa na wengine nyie mpo.
Ndio.
Baba yeye yuko wapi?
Kwa bahati mbaya baba alifariki mwaka jana mwezi wa 5 kwa shida ya ugonjwa. So ni pigo kwetu kwa sababu hii ni hata miaka 4 haijapita na kumpoteza wa baba, mama pamoja na wadogo zetu wawili.
Labda unaweza ukatuelezea kwa ufupi mama yako alikuwa ni mama wa aina gani?
Mama alikuwa ni mama mwenye upendo, mwenye ushirikiano kwa jamii nzima, mtaratibu. Alikuwa ni mwenye kupenda kuwa na watu na kupenda familia yake na kushirikiana na familia yake nzima pamoja na wanajamii wote katika kila jambo.
Na unaweza ukatuelezea kuhusiana na Jolita ambaye ni mwanafunzi chuo cha Dar es Salaam. Yeye pia alikuwa ni mtu wa aina gani na performance yake ilikuwaje darasani?
Jorista alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa mwenye akili sana. Na alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana sayansi. So mategemeo kama familia tulijua maybe usiku atakuja kuwa mwanasayansi mzuri. So tulikuwa na mategemeo makubwa sana na mdogo wetu Jorista Biemelwa.
Basi mimi nikushukuru sana na niendelee kukupa moyo katika wakati huu mgumu ambao mnapitia.
Asante sana, asante sana.
Na labda ungeweza kunitajia tena majina yako?
Mimi naitwa Prince Biemelwa, ndo kaka mkuu wa familia.